Hapa kutoka EFM tuko na Dr. Kumbuka. Kwanza nikupe hongera mzee wa kuzuia mvua.
Jambo bila mimi aliendi. Ndio maana shida moja kuwa Mswahili. Waswahili tuna historia yetu. Hivi vitu vipo tangu enzi ya mababu zetu na mabibi. Mvua hapa aliweka, kuna watu wakaja hapa wakanyea, wakapajambia, lakini tukatuwaonyesha kama sisi kuna watu wengine tuna makarama. Umeelewa vizuri? Tuna makarama. Mabibi zetu kama Wajafa walitutapikia. Fanya mjukuu wangu mdomo. Mvua iko wapi?
Na uliniambia kabisa mvua itatulia.
Saa 3 hapa kuna watu jana usiku walikuwepo. Saa 3 usiku.
Tunaweza tukawajua.
Wewe sasa kuna wewe usijua kitu gani hapo? Huwezi kujua. Unataka kuniuliza nini? Usijua kitu gani? Saa 3 usiku na watu walikuwa wanazunguka hapa kama vile wanafunga ndoa ya Kihindi. Wanazunguka uwanja huu, lakini tukatuwaoneshe kwamba wakijua huku sisi tunajua. Sasa tuone kimbembe kitachokuja.
Stage imekuwa kinyama sana Kumbuka iseni. Bonge la stage kabisa limeweka historia hii.
Sisi siku zote tunakuwa wabunifu. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Cha kwanza ukiangalia ni tofauti. Tukizungumzia miaka 10 ya EFM, kila kitu unakiona ni special. Kila kitu unakiona ni exclusive kwa sababu leo angalia stage. Hakuna stage iliyowahi kufungwa kama hiyo. Iwe kampeni, iwe nini, iwe nini, iwe event yoyote, iwe tamasha. Hakuna stage ambayo imefungwa kama hiyo. Stage ambayo ya hadhi ya nyota 5. Unaona vizuri. Lakini pia tunawaruhusu watu kujifunza kupitia sisi EFM. Kujifunza sio ujinga, kwa sababu kujifunza ni moja wapo ya kutaka kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunawaita watu waje wajifunze stage, sound. Nadhani umemwona mkurugenzi mwenyewe. Vitu ni vipi? Hakuna kitu pale ambacho kina kutu. Hakuna kitu kenye kutu. Sio kufuli ya Segerea ile useme kuna kutu. Vitu vyote ni new brand na vina brand, yani kwamba hatujakodisha. Unajua mnaweza mkafanya vitu afu mkawa mmekodisha, sio vya kwenu. Sisi vitu vyetu hatujakodisha. Mmeona container zimeshuka zaidi ya 6. Vimeshusha vitu vipya. Na hiyo niwaambieni ni robo. Ni robo. Sasa jiulize yule baba leo akili zake zingemruhusu afunge vyote container 4. Kuna nini hapa? Watu wakawa wasingelala. Hapa tu wenyewe imeitwa maombi 4. Watu wanaomba mziki upunguzwe. Ukiwa uko Msasani unasikia mziki, unatokea Mwenge unasikia mziki, ndio mjifunze. Watu wa Tegeta wanaosikia mziki. Sisi ni watu tofauti. Tukisema miaka 10 tunamaanisha hii sio seminar. Hii ni event ya miaka 10, lakini pia tunasema muungano, miaka 60 ya muungano.
Kumbuka mimi nataka tuzungumzie hii list ya wasanii. Watu wameogopa ujue. Wasanii ambao mmewaweka hapa nikisema niwataje, watu wanajiuliza why, kwani wasanii wakubwa wote wako hapa leo hii?
Wewe uogopi?
Harmonize yuko hapo, Vanny Boy, Rayvanny, Nandy, wasanii wote, MARIOO.
Iko hapa, Mali iko hapa. Leo Hakuna Matata inasikika live hapa, lakini bila kusahau hapa leo wasanii wako zaidi ya wasanii 40, si mchezo. Bongo Flava, lakini pia kwenye muziki ambao una trend sasa Singeli, unaona vizuri. Dulla Makabila yuko hapa, bila kusahau Chino yuko hapa, unaona vizuri, Wanamane, Jaiva yuko hapa, Dayo yuko hapa, unaona vizuri, Manfongo yuko hapa, unaona vizuri, Balaa MC yuko hapa. Sasa nani leo ambao unamfanya isiwepo hapa? Wa moto wako hapa, bila kusahau Misso Misondo wako hapa, wazee wa makoti. Kwa ni jambo kubwa tukizungumzia miaka 60 ya muungano, lakini leo tunasema sisi kwetu tunajivunia kwa sababu imezaa ndani ya miaka 60 ya muungano, imezaa miaka 10 ya EFM.
Lakini hapo hapo kumbuka watu wetu wanalifananisha tamasha hili, huenda limekuwa ni kigezo cha kwenda kulifunika tamasha ambalo linaenda kufanyika kesho pale viwanja vya Kijitonyama.
Lile la upande wa pili. Wanaruhusiwa kuiga, mnaruhusiwa kushindana ila mtashinda. Ndio maana nimekuambia tunawaruhusu kujifunza vitu ambavyo viko hapa. Kujifunza sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu angalia stage, angalia maudhui, angalia ubunifu ambao umefanyika hapa. Lakini pia angalia umati. Kuna mvua leo. Niambie wewe kama mganga wako unaye.
Kesho itakuwa
Mganga wako unaye mwenye mijino ya njano kama kula mahindi ya Mbeya. Ona kuna mvua lakini hakuna kiumbe. Tangu watu wameanza kukaa hapa mvua inapiga chwa chwa, tukasema hapana. Sisi Waswahili, hususan mimi ndio nilifunga mvua hapa. Na anayeweza.
umezunguka kweli kweli.
Wewe umeona mwenyewe na michubuko humu kwenye boxer. Kuhakikisha jambo limeenda. Ujue kama sisi wengine tumezaliwa tunajua kama mimi napenda uchawi kukata kula. Wewe fanya mchezo kuingia jogoo hapa kwa hapa lina sugu. Jogoo jeupe kwio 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 kwio. Mvua iko wapi? Lakini jana watu walionekana saa 3 hapa.
Imeondoka.
Tunawapa salamu tu, salamu, hi.
Miaka 60, tuzungumzie miaka 60 ya muungano wa Tanzania. Tunaona baadhi ya picha ya viongozi wakubwa kabisa imewekwa pale ambao wamefanya uasisi wa nchi hii mpaka leo tumekuwa na furaha na amani kabisa. Tuzungumzie miaka 60 ya uhuru.
Kwanza kipekee kabisa sisi tunashukuru serikali yetu, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini Amiri Jeshi Mkuu, unaona.
Vizuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hii miaka yake mitatu ambayo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kuweza kuwa kwenye utumishi, utumishi uliotukuka, utumishi mzuri, utumishi ambao kila Mtanzania anajivunia. Naomba tusikie hapa. Kujivunia cha kwanza ni kuwa na amani na uhuru wa kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kujitafutia kipato chako. Hakuna rais anayemletea mtu kula nyumbani kwake, lakini ule uhuru wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta riziki yako na familia. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, ni jambo kubwa, lakini pia kuyaenzi au kuwaenzi wale ambao walipita nyuma yake. Unaona vizuri, tukianza na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akaja Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, tukaja Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ameingia Kikwete ambaye yupo baba yetu Msoga, anatulia Msoga sasa anakula mahindi ya kuchoma. Unaona vizuri, jambo zuri. Hii yote kuonekana kwamba mama anajua wapi anaupiga mwingi. Tukiacha kupiga mwingi, maana ukiambia watu mama anaupiga mwingi wananuna. Kuna mwingine kutukana. Lakini sije uize mama yake akaupiga mwingi.
Wapi?
Yuko wapi? Kuna watu wanawake wangapi wanatekeza watoto? Lakini sio tukisema mama anaupiga mwingi, Watanzania tupo hali sawa, tunatafuta riziki zetu kila siku kwenye ustandard wa hali sawa. Unaona vizuri eh? Mheshimiwa Rais ameweka jinsi gani unaona uchumi ulivyokwenda. Sawa, unaona jinsi gani mabiashara vijana leo hii vijana una hela yako uulizwi kwa sababu unafanya kazi ambayo inaaminika, sio kazi mbaya, sio kazi ya kuhujumu uchumi. Ni jambo kubwa sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita chini yake Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza na tunasema mama, Mungu akubariki, endelea na kazi, wanao tuko nyuma tunakungoja sana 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 sana.
Hakuna Matata, bonge la ngoma ambayo leo linaenda kuvunja rekodi hapa. Hakuna Matata, MARIOO anaimbwa sana. Hebu tuizungumzie kwanza Hakuna Matata kwa Dr. Kumbuka.
Mimi kiukweli nampongeza mwenyewe, japokuwa najua mimi simpendi, lakini mimi najua mimi nampongeza. Mimi shida yangu moja, kama mtu mnafiki nakwambia ni mnafiki, kama mtu mbaya nakwambia ni nini, ni mbaya. Jamani, simu yangu imeenda wapi? Ah, nayo swebe. Unaona vizuri, msije mkaniibia hapa hapa. Kumbe ukishangaa kwamba waandishi wa habari nao wezi. Unaweza kushangaa unaitukanisha tasnia. Kwa hiyo mimi nampongeza MARIOO, kitu kizuri baba Kijacho, kwa Hakuna Matata. Shida MARIOO, ubora wake mkubwa, anajua ku create vitu na anajua kuleta wimbo kwa muda gani, na Watanzania wanataka ni akulupuki. Ndio maana wala hatumii nguvu nyimbo zake. Nyimbo zake mwenyewe zinampeleka mjini kwa sababu anajua hii ni target ya Watanzania. Kwa hiyo Hakuna Matata, anasema leo watu wajipange tu. Sisi tunasubiria.
Kauli yako Kumbuka kama inanishtua hivi unavyosema kwamba upendi MARIOO. Kwa nini umpendi MARIOO?
Yeye anaweza akasema simpendi. Sio mimi simpendi. MARIOO nilifanya interview nikawa namwambia MARIOO alikuwa anapaka losheni zamani. Sasa akachukia akanipigia simu. Sifichi, na hata akiona interview yangu ionesheni hii. MARIOO nilimwambia hewani, MARIOO zamani alikuwa mweusi, sasa hivi mweupe, anapaka mang'aa. Unaona vizuri mang'aa. MARIOO akanipigia simu. Unaniua hewani. Basi tangu sikio MARIOO akasema mwanangu, lakini anajua mimi nampenda. Akanichunia. Ila mimi nampenda kwa sababu anafanya kitu kizuri. Hata ukinichunia mimi MARIOO, mimi yatima kwanza. Cha pili siku ile kwa nimeelewa.
Unajitetea Kumbuka.
MARIOO mimi mwanao sana. Yaani hata ukinichunia mimi ndo mwanao. So unaona the kid you know ile, eh? Ile the kid you know, mimi nilitoka hapa nikaenda Zanzibar, nikapiga promo, nikaenda kwenye Emirates, nasafiri kwenda Dubai. Nikafanya promo kubwa. Wewe unaweza kumwambia tu kwenye ndege umelala wewe. Nikamka, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo ndio ile siku ya the kid you know kutoka kwake MARIOO kwenye ndege Emirates. Wazungu wote oh. Na imeenda viral kubwa sana na alifanya show kubwa pale Man City. Ndio ujue kama sisi wengine ndio watu ambao tumechaguliwa na Mungu, tuna karama zetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nyimbo mpya sasa hivi watu wanaishindanisha Hakuna Matata na Kibango ya Lava Lava ambayo amemshirikisha Diamond.
Nani?
Watu wanaishindanisha Kibango ya Lava Lava ambayo amemshirikisha Diamond na Hakuna Matata.
Kibango. Lava Lava na Hakuna Matata kibango ikae pembeni sana. Kibango nakuja kwanza, Lava Lava nyimbo zake zinakuja kama vile msimu wa nanasi kiwango. Sasa wewe Hakuna Matata wewe. Wewe umeona Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe kaisifia nyimbo. Wimbo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe kauzungumzia. Kibango akabangue tu, lakini Hakuna Matata ndio Hakuna Matata. We. Unabwata, unapiga kelele.
Sawa, swali langu la mwisho kwako Dr. Kumbuka. Tumeona PAULAH sasa hivi, tunasubiria nadhani mwezi wa 5. Muda wote tarehe yoyote ile anaweza akawa mama. Tunataka tupate point au tupate neno lolote kutoka kwa Dr. Kumbuka juu ya hali mjomba wa PAULAH.
Mjomba wa PAULAH. Kwanza kipekee nimpongeze. Nimpongeze sana PAULAH, nimpongeze sana mama yake Kajala, nimpongeze MARIOO. Kile kilichonifurahisha mimi ni kuweka sawa na baba. Unajua siku zote hata kama mama utasimama umezaa kwa uchungu, lakini baba ni baba tu. Nimekipenda kile kitu. Of course pia Prefunk alichoweza kusimama kama baba, na kwa habari ambazo ninazo MARIOO amefuata process zote za kifamilia. Kwa hiyo mimi nawaambia all the best.
Kwa mjomba wangu na mimi babu mtarajiwa. Mama Kajala ni bibi mtarajiwa. Bibi in town. Unaona, lakini pia mimi pia ni babu mtarajiwa. Maana mimi mjomba wake PAULAH. Kwa hiyo nampongeza sana PAULAH, namwambia tu MARIOO, hatutaki mtoto wa pili. Tunachotaka ndoa.
Nataka ndoa.
Full stop MARIOO. MARIOO tutakuloga sisi. Tutakuloga sisi MARIOO, tutakuwa zezeta, tutakuwa za mwamwa. Usicheze na familia kina PAULAH. Tunataka ndoa.
Lakini watu wanajiuliza bwana, kumbuka siku ile mimi nilikuwepo pale Masaki, watu wanajiuliza mbona familia ya PAULAH imeonekana mama na vitu vinginevyo, lakini kwa upande wa MARIOO wazazi wake au familia yake haikuweza kuwapia pale warehouse.
Labda mimi niliona dada zake MARIOO, labda hakutaka kuonekana kwenye kamera, lakini kwamba kitu kimoja, wakubali wasikubali, mtoto wao ndo kashapenda. Mama, tunachoomba kwako sisi ni radhi tu ya kumridhia mtoto afanye jambo jema, afanye jambo baya, jambo zuri, na yule mtoto wa kiume. Unaona vizuri, Mimi nimpongeze MARIOO kwenye msimamo huo, nimpongeze mno. Wakubali wasikubali, mjukuu ndo anafanya nini? Anakuja. Na kama dada yake MARIOO hajakubali, shangazi yake ndo anafanya nini? Anakuja. Ataitwa auntie tu, ataitwa bibi tu, mama mtu. Kwa kile kitu kizuri, maamuzi. Na wengine hawapendi kuexpose familia zao kwenye nini? Kwenye mitandao.
Na uhusiano ile ambalo lile sasa hivi linavunja rekodi la ndugu yetu Harmonize na Poshi bwana. Watu wamekuwa kama wanazungumza bwana, wamezidi kuweka mahusiano yao wazi mpaka msibani. Watu wanaleta mahusiano mpaka msibani kweli. Kwako kumbuka ile, una comment yote?
Wewe umeone Harmonize sio amekuwa msusi. Bado afungue tu nanili Harmonize Hair Dressing Salon.
Unasema?
Bado Harmonize afungue tu Harmonize Hair Dressing Salon.
Sasa amekuwa anafanya kazi nyumbani.
Anafanya kazi nyumbani Harmonize anasuka nywele tano ndugu yangu, mapenzi yamemnogea Harmonize, mapenzi yamemtawala, mapenzi yamemgegela gegeja. Mapenzi yamefanya nini? Ana enjoy ndugu yangu, mwacheni enjoy ndugu yangu. Mwacheni makonde watu wa enjoy. Jambo zito lile. Jambo limepata msemaji.
Mahaba amekuwa mahaba.
Mahaba amekuwa mahaba, amekuwa ndi ndi ndi. Kuna nini nafikiri?
Mpaka msibani.
Hadi msibani. Harmonize sasa hivi bado kusuka vitunguu tu vya yebo yebo. Fanya mchezo anasuka nywele tano. Nataka nimwambie Harmonize kama bibi siku mrekodi mkeo unamsuka yebo yebo au vitunguu vya rasta vya maji ya moto. Fanya mchezo na Harmonize nini? Kitu kizuri, mimi nawapongeza, nawapenda. Mimi bahati nzuri wenyewe wote mnajua mimi sienda nampenda Harmonize. Watu na hili neno kila siku nalisema. Yaani mimi nampenda Harmonize kuliko anavyofikiria. Mimi mwanangu vibaya mno. Yaani mimi hata huwezi yaani mimi Harmonize hata nikosee vipi namchamba na ukweli namwambia. Upendo wangu sio kama nilishindwa kumwambia akikosea, lakini nampenda kwa sababu ana respect, anatujua ndugu zake. Kama ndugu zake akili nyingine zina mafuta taa. Kuna muda tunalipuka, kuna muda tuko sawa. Kwa hivyo, lakini kwangu the best aendelee kumsuka mke wetu Posh Queen ebo ebo.
Kumbuka, nashukuru sana.
Shukrani sana.